Vidonge kwa miaka yangu yote, na mimi nimetoka kwetu kijijini kuja kutafuta maisha Dar es Salaam. Bahati mbaya nimeambukizwa, nimeenda kupima, nimeambiwa positive. Sasa hapo ndo lilipanua wigo, lakini huku nyuma tulianza na neno kuondoa virus kwenye damu, ili mashine inaotambua kiwango cha virusi kwenye damu kisiweze kuonesha. Kwa maana hiyo itasema virus wale hawaonekani, ndio mashine iliyokuwepo. Kwa hapo nilikuwa nimeshafikia hatua hiyo, na nimekutana na watu wengi wenye mamlaka mbalimbali. Sasa dada huyu amenisaidia kupanua wigo wa kufikiri, nikaona ukichunguza vipimo vyote vya HIV, hata ukidondosha maji kwenye kipimo, maji yale yatatembea, yataenda kuisukuma ile dawa, ile dawa itakwenda itaandika pale negative. Kwa hiyo negative kuipata si kwa sababu tu wewe damu yako iko salama, hapana. Hata ukisukuma yale maji kwenye kipimo itaandika kuwa mtu huyu ni negative, wakati sio. Sasa wakati najifunza uelewa wa wasomi wa Tanzania, nilivyopata negative bila kuweka damu, nilianza kuzunguruka kwenye hospitali nikiwa na mtu alokaa kwenye kitengo cha HIV kwa miaka takribani 20. Tukawa tunazunguruka tunamuonesha daktari, bwana huyu mtu ni positive negative. Anakuambia huyu mtu ni negative, huyu mtu ni negative. Nikagundua kuwa wataalamu wengi wanahadisiwa na wakufunzi wao, lakini hawafanyi tafiti ya kile walichohadisiwa na kuwa na majibu chanya. Kwa maana hiyo, ukitembelea ukurasa wangu wa YouTube au YouTube yetu kwa lugha nyingine, ukiandika kuishi bila VVU inawezekana. Hata leo ukitizama leo, kuna mtu katumia dawa wiki moja, ule mstari wake wa positive huko 90% umepotea. Maana yake inakwenda inapotea, hatimaye ule mstari unakuwa haupo kabisa. Na kama haupo, maana yake ule mtu anakuwa sio positive. Kwa hiyo kama kuna swali hapo naweza nikachambua kidogo, nimewapa nafasi ya kuweza kuanza kuuliza.
Swali la kwanza mi nataka kufahamu, dawa zote ukimpa mgonjwa huwa kuna ile muda wa ile dawa kufanya kazi, kwamba labda utatumia hii dawa kwa miezi 3 utakuwa umepona kabisa. Je, hii dawa muda wake wa kuponya ugonjwa kabisa ni muda gani toka siku ya kwanza ambayo mgonjwa anakuwa ameanza kutumia?
Inategemea ugonjwa. Kwa mfano kuna mgonjwa wa kansa, kuna mgonjwa wa moyo, kuna mgonjwa wa sukari. Inategemea muhusika unampa dawa kwa lengo gani, ya kwa ugonjwa gani. Lakini ninavyofahamu mimi, ndani ya wiki moja mgonjwa tunamruhusu kuanza kufata vipimo na kuleta mrejesho kuwa hali yake iko vizuri. Kwa hiyo ndani ya siku 30 au mwezi mmoja na wiki mbili, mgonjwa anaweza akaondokana na yale yote aliyokuwa anamsibu, na hatimaye akienda kucheki anaweza akapata majibu yanayostahili.